Iko kwenye mpaka wa Syria, ni about 800 kilometers, wengine nasema ni 400 kilometers, 400 miles. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika strategy zake ni kupambana na watu ambao kwamba wako mbali, aoneshe zile nguvu zake ziko vipi, kwa sababu fikra iliyokuweko Madina baada ya Uhud ni kwamba watu wamekuwa weekend, watu hawana tena imani. Kisha kulikuwa na shida nyingine kwamba ile the state itself lazima ijisustain. Watu wakawa hawana income ya kutosha, ni lazima wapambane na watu watukue ghanima, ima kwa njia ya fei. Fei ni mali ambayo kwamba hukusanywa ikiwa hakutokea vita, wakapata khums, 1/5 ya yale mali wakagawanyiwa watu mbalimbali, fukara na masakin, hata hawakuhudhuria vita, na portion moja huwa ikigawanywa kwa wale waliohudhuria. Sasa hii ghazwatu Dumatul Jandal, Mtume alisikilia huku, ilikuwaje? Wa fi Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo sita katika mwaka wa 5 min hadha al-am, balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ilimsikilia Mtume, alipata information anna jam'an min al-a'rabi, kwamba kikosi kikundi Arabi ni mabedui ambao hawako mjini, ndio kiitwa maarabi. Wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wa min al-a'rabi maradu ala nifaqi. Saa nyingine watu watukana maneno Arabi kusema wa min al-a'rabi maradu ala nifaqi, walijaa na unafiki. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu anasema wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir, na katika Arabi kulikuwa na watu wamemwamini Mwenyezi Mungu. Huwezi kugeneralize. Sasa min al-a'rabi bidawmatul jandal yadhlimuna man marra bihim, walikuwa wakiwadhulumu watu,
Ewe roba sasa.
Highway robberies, na watu wenda Sham. Mtume baada ya kusikia hawa waja kumpiga, kulikuwa na excuse nyingine. Mtume hakubali dhulma, ni tumaini la wanyonge kwamba wale wameketi wakiwa watu wakipita na misafara yao wakiwapokonya. Wa annahum yuriduna adunu min almadina, na walikuwa wataka kufika karibu na Madina. Fatajahaza lighazwihim, Mtume akajiandaa kwenda kupambana nao. Wa kharaja, na Mtume akatoka fi alfi min ashabihi, Na watu 1000, kwa sababu ni safari ya mbali, ni mbali na hatujajua ni watu wangapi walioko kule. Mtume alikwenda na watu 1000. Baada an walla ala almadina, baada ya kumwata Madina, kumtawalisha. Mtume akiondoka humtawalisha mtu kama gavana, si kuswalisha tu, kwenda kutawalia mambo ya watu. Kiotokea jambo lolote, yeye ndio representative wa Mtume. Sibaa bin Arfuta al-Ghifari. Alimweka huyu Sibaa bin Arfuta kama gavana. Walam yazal yasiru llail, hakuwata kutembea usiku, kwa sababu usiku kwa sababu ya hewa inakuwa ni understandable kwa watu wa jangwani kusifanya safari za usiku. Yukaminu nahar hatta qaruba minhum, mpaka akasikilia akawakurubia wale. Falamma balaghahumul khabar, ilipowajilia wale habari kwamba Mtume yuwaja na watu wake, tafarraqu, walifarikiana. Fahajama almuslimuna, Waislamu wakenda wakazihujumu ala mashiatihim. Kufanya nini? Wariaihim, na mifugo yao. Fa usiba man usiba, wakasibu wakapatikana alopatikana, manake wale wanyama wakatukuliwa. Waharaba man haraba, wengine wakakimbia. Thumma nazala bisahatihim, kisha Mtume akaingia mpaka pale kwenye area yao. Falam yalqa ahadun, hakuna mtu aliobakia. Wabatha saraya, ikenda ile kipote. Falam yajid minhum ahad, hakupata mtu yoyote. Faraja alayhi salatu wassalam ghainiman, Mtume akarejea na huku ana ghanima nyingi. Wasalaha, akatengeneza. Wa huwa aidun, kisha wakarudi wakapambana na huyo Uyaina bin Hisn al-Fazari. Wa huwa alladhi kana yusammi alayhi salatu wassalam al-ahmaq al-muta'. Wakapambana na mtu Mtume akimuita al-ahmaq, mpumbavu mwenye kutuiwa. Manake alikuwa ni jitu na ana following ya watu, lakini jahili. Ya saa nyingine mtu aweza kuwa leader akawa asikilizwa, lakini ni mzuka. Mtume alimuita huyo al-ahmaqul muta' li'annahu kana yatba'u 1000 qanatin, alikuwa akifuatwa na watu karibu 1000.
Waaqtahu alayhi salatu wassalam ardhan, Mtume akazipita zile ardhi, yar'a fiha, ambayo kwamba yar'a fiha bihamihi ala budi sana wa 30 mela, akazikata Mtume, manake akazipita zile ardhi ambayo kwamba alikuwa akilisha wanyama wake huyu, ambao urefu nino ile idadi yake ni karibu meli 66 kutoka Madina. Lianna ardhahu, kwa sababu ardhi yake kanat kad ajabat, ilikuwa imekuwa kavu. Katika vita hivi kuna mafundisho makubwa sana, ni kuwapa kutoa signal kwa wale Marum walioko Tabuk kwamba sisi tuko tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajaribu kujisikita na kuonesha na kuwa proactive na kufanya kitu kabla ya watu hawajafanywa. Alikuwa akae angoja akapigwa, saa nyingine anataki yeye. Na hapa ni safari za mbali, na akazifuata na akapata na ghanima. Ghazwatu Bani al-Mustalaq, sasa ni ghazwa za Bani al-Mustalaq. Fi Shaaban, katika mwezi wa Shaaban, balaghahu alayhi salatu wassalam anna al-Haritha ibn Abi Dhirar, kwamba huyu Haritha ibn Abi Dhirar sayyidu Bani al-Mustalaq, ni bwana katika Bani al-Mustalaq. Hapa ni karibu na Madina, si mbali. Kwa nini waitwa Mustalaq? Ni ardhi ya watu ambao ukiitwa Banu Judhaima, na huyu akiitwa Mustalaq sababu alikuwa na sauti kubwa, basi wakaitwa watu vita vya Banu Mustalaq, vita vya wenye sauti ya juu kabisa. Fakharaja alayhi salatu wassalam, balaghahu alayhi salatu wassalam kwamba huyu Al-Harith bin Dhirari alisaidiana na Makoreshi katika vita vya Uhud. Sasa Sababu ilikuwa ni kuwa teach a lesson wale watu waliowasaidia wale, ili wakija tena wawe na hadhari, wasiweze kuingilia. Sayyid alladhina saadu Quraishan ala harbi almuslimina fi Uhud yajma'u aljumuu li harbihi, watu walikusanyana kumpiga. Fakharaja alayhi salatu wassalam fi jam'in kathir, akatoka Mtume na watu wengi. Wawalla ala almadina, akamweka gavana Madina Zaid ibn al-Harith. Zaid ibn al-Harith ilikuwa ndio katika maswahaba wasomi wa kiswahaba. Mtume akisema afradhukum Zaidan, ajuae elimu ya faraidhi ni Zaid. Na Mtume alikuwa watu wakimuita Zaid bin Muhammad, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, uduuhum liabaihim, waiteni watu kwa mababa zao. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad hakuwa na mtoto. Kwa hivyo si Zaid bin Muhammad, ni Zaid bin al-Harith. Huyo alikuja Madina, alikuja Maka, kisha akagura na Mtume mpaka Madina. Alipokuja Maka, Zaid bin Harith akafanywa mtumwa. Mtumwa kule alikuwa ni mtu yoyote mnyonge. Basi alipofanywa mtumwa na Sayyidina Khadija akamnunua, kisha Sayyidina Khadija akampa Mtume. Sasa ni Zaid bin Muhammad, Zaid bin lama Mtume Mwenyezi Mungu asema la ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Mtume akamuoza Zainab binti Jahash. Zainab binti Jahash ni kazi yake, ni kazani yake Mtume, akatia shingo ndani yule mtoto wa kike. Ikateremka aya kumwambia kwamba mtu akiamrishwa kitu na Mtume hakuna kukataa. Mwanamke akakubali akamuoza, lakini mwanamke alikuwa hakutaka, lakini kwa sababu ya Mtume akakubali, akakaa mpaka Zaid akamwambia Rasulullah, mimi na mwanamke basi bwana. Ikateremka aya kutoka fauku sabi samawati ya kumuozesha Mtume, falamma qadha Zaidun wataran zawajnakaha. Ilipokuwa Zaidi amekuwa hamtaki, basi Mwenyezi Mungu aliteremsha aya akamwambia, tulikuozesha wewe. Akaozeshwa na Mwenyezi Mungu, hakuna shahidi, hakuna, ni Mwenyezi Mungu. Akaozeshwa Mtume Zainab binti Jahash. Basi huyu Zaid bin Harith wazee wake walikuja, wakuja kutaka kumtukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zaid, wazee wako wamekuja kutukua. Mtume akamwambia hakuna neno kwenu, lakini kwanza watatu muulize yeye Zaid. Akiulizwa Zaid akamwambia hawa nani? Akamwambia ni wazee wangu, na mimi ni yule unijuao, Utakwenda kwao au utaketi na mimi? Akamwangalia Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nataka kuketi na wewe. Manake ile mapenzi ya Mtume alivyokuwa naye makubwa, akaona mimi, akamwambia mimi, nyinyi ni wazee wangu, mimi nitabakia na Mtume, na vile nyinyi vile vile mimi Mtume. Wale wazee wakamwambia basi Muhammad hivi ba, na wao wakasilimu. Mtoto wake ni Usama. Usama Mtume akimuona akimuita Hibbi ibni Hibbi, kipenzi, mtoto wa kipenzi changu. Alipoingia Fathi Makka, Mtume aliingia na Usama kuonesha namna gani Mtume alivyomweka mbele Usama, kuwa na radifu wa Mtume unge kwenye ile limuzini ya Mtume, ni kitu kikubwa sana, kila mmoja akitamani. Basi Usama, basi huyu akafanywa yeye atawalie Madina, awe gavana Madina. Wakharaja maahu min nisaihi Aisha wa Ummu Salama, akatoka na mkewe wake wawili na Ummu Salama. Wakharaja maahu nasu min almunafiqina, wakatoka pamoja na Mtume watu katika munafikina. Lam yukhriju qatun, hawajatoka wale munafikina fi ghazwatin qablaha, katika vita vovote kabla ya hili. Yarjuna an yusibu min aradhi dunya, wao wametoka ili na wao wapate nyamnyamu za kilimwengu. Si kwamba wametoka kwamba wao hapa kuna nyamnyamu na sisi tutatoka. Wa fi athnai masirihi alayhi salatu wassalam, alipofika ndiani, iltakai biaini Bani Mustalaq, wakapata maji ya Banu Mustalaq. Fasaalahu an ahwali aladui, Mtume akawauliza vipi hawa maadui? Falam yajib, wasijibu. Faamara biqatlihi, Mtume akaamrisha kumuua yule adui. Walamma balagha alharith rais aljeish, iliposikilia habari kwa Harith yule rais wa jeshi ya Banu Mustalaq, majiul muslimina liharbihi, kuja kwa Waislamu kumpiga vita, wa annahum qatalu jasusahu, na wao ndio wamemuua jasusi wao. Mtume alimtambua yule ni jasusi, ndio akamuua. Khafa huwa wa jeishuhu khawfan shadidan, akaogopa huyo Harith yeye na watu wake, hofu kubwa sana. Hatta tafarraka anhum ba'dhuhum, mpaka wakafarikiana. Walamma wasala almuslimina ila almuraisi, waliposikilia Waislamu hapo Uraisir ni mahali pengine ambapo kwamba ikiitwa pale Banu Mustalaq ni hapo vita vya Uraisir pia. Bas aliposikilia pale, tasafa alfariqani lilqitali, wakapiga swafu majeshi mawili kupigana. Baada an aradha alaihim alislam, baada Mtume ashawaelezea Uislamu, falam yakbalu, fatamarau binnabli saa, wakaanza kushambuliana kwa kuwatilia zembe saa nzima.
Thumma hamala almuslimina alayhi hamlatu rajulun wahid, kisha wakatukua Waislamu hamlata rajulin wahid, mzigo wa mtu mmoja. Falam yatruku lirajulin min aduihim majalan lilharbi, hawakuwatia wale watu ambao ni maadui zake kukuchelea wasije wakakimbia. Bal qatalu asharata minhum, bali waliwaua watu 10. Wa asarru baqihim ma'a nisai wadhurriya, wakatukuliwa mateka baki yao pamoja na masu na wanawake na watoto. Wastaqul ibli wa shiyah, wakanywesha maji wale ngamia na mbuzi. Wakanat ibli, walikuwa ngamia ni alfai ba'irin, ni 1000. Ngamia mmoja ni shilingi ngapi? Pesa nyingi sana hizo, 1000 ba'iri. Washiyahi 5000, na mbuzi walikuwa 5000. Wastamara Rasulu sallallahu alaihi wasallam ala dhabtiha, akamweka mtu Mtume ala dhabtiha, katika kuwadhibiti wale wanyama ngamia na mbuzi. Maulahu Shukran, mjakazi chake akiitwa Shukran. Wala al-asra Buraida, Mtume akaeka wale, akamweka Buraida kwa kuwa ndio mwenye kuangalia maasir. Wakana fi nisai mushrikina Barra binti Harith sayyid alqawm, na alikuwa katika wanawake wa mushrikina kulikuwa na mmoja akiitwa Barra binti Harith sayyid alqawm. Waqad ukhidha min qaumiha mi'ata bintin usri'a, akawatukua katika watu wao karibu mabanati 100.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa tuko katikati ya vita hivi vya Banu Mustalaq. Wamewashika mateka, wameyatukua mateka na wanyama na kila kitu, na akashikwa mwanamke ambaye kwamba Akiitwa Birra na jina lingine akiitwa Jauria. Mtume akamtahuri na akamuoa Mtume. Tutakoma hapa kuangalia Mtume atapambana nao vipi wale jamaa baada ya kumuoa Jauria, na tutaangalia hivi ni vita ambavyo kwamba vilileta shida sana. Kulikuwa na munafikina, na kiwa kuna watu ni munafikina siku zote, mujtama huwa ni matatizo. Nchi zote sikia unapata tabu, Waislamu wapata tabu ni kwa sababu wakati wa Mtume kulikuwa na munafikina, ikaleta shida kama za Banu Mustaliq. Je, sasa kuna wanafiki wangapi? Kwa hivyo tufundishwa watu ambao kwamba wana objective yao ni nyingine kwenye vita, wamekwenda kule wataka kusikia kupata ghanima. Sasa na sumu watakuja kuitia. Inshallah wiki ijayo tutaeleza kwa kirefu vita vya Banu Mustaliq kumalizika na mafundisho gani yaliyoko. Wallahu wa rasulu alam.
Maalim Hamas wamewatoa chungu mzima wa munafiqin.
Ha?
Hamas wamewatoa.